Kuwa salama ukiwa tu una nguvu za Mungu, ukiwa tu una nguvu za Roho Mtakatifu, na usipokuwa na hizo hauko salama, hauko salama na vitu vyako haviko salama kabisa usipokuwa na hizo. Na nilikuonyesha jana ya kwamba namna ambavyo shetani ambavyo anaonea shauku kila kitu cha Mungu hawezi kukiharibu, kila kitu cha Mungu. Hapo sasa utasema kwamba alikuwa ni mtumishi mzuri, lakini sijui ameishia wapi. Alikuwa ni mtumishi mzuri, lakini sijui ameishia wapi. Alikuwa mwimbaji mzuri, sijui ameishia wapi. Alikuwa ni kijana mzuri, lakini sijui siku hizi amekuwaje. Alikuwa na kipawa kizuri, lakini hakuwa na nguvu za Mungu ambazo zingemfanya awe salama. Ndio maana nikatoa wito kwako ya kwamba usimtake Bwana tu, take Bwana na nguvu zake ili uwe salama. Jamani, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Sasa nilikufundisha pia jinsi ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu ili uweze kufaidika na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtu ni nafsi hai na amekuja kwako kukusaidia kwenye kila hatua ya maisha yako. Nikakuelekeza jinsi gani, mambo gani ufanye ili ujenge ushirika na yeye, ujenge ushirika na yeye, na atakuwa rafiki yako na hautakwama popote. Ili kimsingi kinachotakiwa ni kwamba mtu mwenye Roho Mtakatifu hataki kukwama popote, hataki kukwama popote, sababu Roho Mtakatifu anajua yote, anajua kesho ya mtu, anajua kila kitu. Yeye anajua njia ipi ni mbaya, njia ipi ni nzuri, njia ipi upite, nani umuoe, nani akuoe, anajua. Sema nimeshaanza kurekodi, nikushuhudia tena. Sishuhudii na leo. Haleluya, haleluya. Nikumbushe kabla sijaanza kurekodi nishuhudie. Sawa. Sasa leo nataka nifundishe. Leo nimejisikia kufundisha. Jana tulikuwa tuna maombi ya nguvu hapa na Roho wa Bwana. Kuna mtu mmoja jana nilimuona ametembelewa na nguvu za Bwana, nikatamani ni leo nimpe nafasi aongee. Dada umekuja? Hebu niambie, sogea hapa mama, nikupe dakika kama mbili tatu, moja mbili hivi. Sogea hapa uniambie nini kilitokea siku ya jana. Kuna watu wengi ambao Roho Mtakatifu amekuwa anawahudumia kwenye hii semina, ila nilikuwa sijatoa nafasi kwa watu ambao hawajawahi kunena kwa lugha kabisa kuja tuombe pamoja. Ingawaje wapo ambao walijazwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumanne, tunaanza hapo usiku. Kuna watu siku ya kina mama hapa asubuhi Jumatano. Sasa huyu mama yeye tangu siku ya Jumatano, tangu Jumatano anakuja, lakini hakuna kitu kinatokea kwake. Tunaomba, tunaomba, tunamwekea mikono mpaka tukataka tumwekee na miguu. Lakini ilikuwa hakuna kitu kinatokea. Sasa jana alikuwa yuko mstari wa mbele kabisa hapa. Nataka tuambie yeye nini kimetokea kwake. Nini kimetokea kwake? Kwa sababu atueleze, mimi nikieleza nitakuwa shika tu mic usiogope.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu, ila yaani ni kwanza sikutegemea. Mwanzo nishakata tamaa. Ile Jumatano asubuhi tumekuja hapa, naona wenzangu wameshapokea, mi bado. Yaani hata nifanye vipi naona bado. Nguvu zinakuja, yaani naona kabisa kama mwili unakosa ushirikiano ila hamna kinachotokea. Nikarudi nyumbani najiuliza wapi nimekosea? Sielewi. Jioni nimekuja ni Jumatano, lakini wapi sioni, yaani sioni mabadiliko. Yaani naona tu kama vile nahisi vitu, yaani kitu kama vinanitembea hivi, lakini hamna chochote. Kwa jana kabla sijafika nilisema, Mungu, najua kuna kitu ambacho nilikosea kufanya. Unaona? Mimi nakwepa sana kuimba, ila karama yangu mimi ni uimbaji, nakwepaga. Kwa hiyo nikasema, Mungu, naomba kama kweli una mpango na mimi, naomba nifanikishe hili jambo ili nikutumikie, maana bila wewe sitaweza, mimi ni muoga. Sasa naomba unipe ujasiri. Na huo ujasiri na nguvu naupata wapi bila kunipa hii Roho Mtakatifu? Kwa hiyo nimekuja hapa, mtumishi anasema pitani mbele mara ya kwanza. Sasa itakuwa yale yale. Nilipopita tena itakuwa vile vile. Mbona lakini sioni matokeo? Hebu acha nipite. Kwa hiyo nilikuwa napita bado sina matumaini. Nilipofika mbele kabisa, hapo nikasema hapana, siondoki. Leo sitoki hapa. Mbona ongee, yaani wanasema fungua kinywa omba. Mimi nikasema sitoki hapa. Hapa sitoki mpaka nihakikisha natoka.
Niko salama. Kwa aliposema huduma, yani utumishi, yani pale kama ndo alinipiga mimi sasa. Aliposema hivyo roho ya utumishi, kuna mtu hapa na roho ya utumishi ila hajawahi kutumikia Mungu. Yaani pale pale nikakuta sielewi kinachoendelea mpaka nakuja kushtuka ndo naamka. Namshukuru Mungu kwa hilo jamani.
Yes. Mungu akubariki sana.